Mungu hakupi kilema akakunyima na mwendo, ndio methali inayotoa uhalisia wa pacha Justine Kiplagat na mwenzake Kevin Kimutai katika shule ya upili ya Kapsabet kwa watu wasio na uwezo wa kusikia katika kaunti ya Nandi.
Na vijana hao, mtazamaji, waliozaliwa na ulemavu huo wa kutoweza kusikia wamekuwa maarufu shuleni mwao kwa kuwafunza wenzao kusakata densi na pia kuwavunja mbavu kwa ucheshi.
Na Kadzo Gunga na taarifa hiyo.
Ni wakati wa mapumziko katika shule ya upili ya Kapsabet, kaunti ya Nandi. Wanafunzi wakionyesha miondoko tofauti, ila usilofahamu ni kwamba vijana hawa wawili hawasikii wimbo huo wala mdundo wake. Justine Kiplagat na Kevin Kimutai wenye umri wa miaka 16, wanafunzi wachangamfu zaidi licha ya kwamba maumbile yao hayakuwapa fursa ya kusikia. Hata hivyo, katika ulingo wa densi na ucheshi ndio walimu, jambo lililowazolea umaarufu.
Without Justine and Kevin, the school compound is so boring. Even last week they reported late, and when they came, it was like there's now life in the school compound because of their funny clips.
Wawili hao walizaliwa na kuinukia katika kijiji cha Elgeyo Marakwet. Wanatueleza walipojifunza talanta hii.
I was taught by some hearing person when I was in class 3. And again, we also have one relative from Mombasa. He teaches us how to dance. There was this teacher during drama time. He could come, teach us. It was so tough. The two of us, we were very tough. We were still new. We were just new in the school, but we continued class 4, 5, 6, until we finished our primary school. Now we are in high school. We also continued until now we are in Form 2.
Lakini je, ni vipi wanafahamu mitindo ya kisasa ya kusakata densi?
We get our dancing moves from the DVDs and the CDs. We have our hearing friends, our relatives, and maybe out, when you go out, maybe during the December holidays, we really learned a lot of dancing moves.
Talanta zao ni jambo ambalo walimu wao wanajivunia.
These students have become role models to even the primary children, the high school, and also we have vocational. And now comedy is becoming one of items that we take to the nationals for drama and dance competitions. Last year we were able to go up to the nationals because of their contributions.
Licha ya kupendwa kwa talanta zao, matokeo mazuri darasani na hata nidhamu walionayo, wanafunzi hao wa kidato cha pili bado hukumbana na changamoto chungu nzima wanapotaka kuwasiliana na wenzao.
We only communicate with the deaf persons that we meet outside there. What of the hearing people? Do you communicate? No, we don't communicate. Why? Why? Oh, we don't communicate with the hearing persons we meet out there because they don't understand sign language. But when you want to communicate with them, how do you communicate? We only communicate through writing. I write, they write. I write, they write. That's how we communicate.
I will urge the government to actually make the sign language to be a compulsory language in Kenya, especially in all the public offices.
Lakini kwa sasa mziki na miondoko hii ndio chanzo cha furaha na tabasamu katika nyuso zao. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.